Kuja kuichukua chini huku Mudathir Yahya Bas. Cheza na Stephane Aziz Ki. Azizi amechopu ndani kumtafuta Pacome Zouzoua ndani ya nafasi. Pacome! Le Professor! Profesa wa mpira wakimwita Zidane kule kwenye jiji lile la Ivory Coast ya Abidjan. Tanzania wanamuita Zizu. Stephane Aziz Ki alichungulia ile. Alichofanya Aziz Ki ni kuangalia tu bleach iko wapi, sio mchezaji gani wa Yanga yuko mbele, nani ana bleach kule mbele. Akagundua ni Pacome, yeye akapiga usawa wa bleach, ukamkuta mwenye bleach yake Pacome Zouzoua anaisukumiza kwenye nyavu
Goli kwa Yanga likifungwa na mchezaji jezi namba 26 Pacome.
na kuwatanguliza wananchi. Rudishwa tena Pacome Zouzoua, sasa anazunguka pande zote, cheza kwa Stephane Aziz Ki, arudishwa tena Mudathir Yahya Bas, muda cheza tena na Stephane Aziz, inawekwa tena kwenye njia kumtafuta Mudathir. Mudathir Yahya Bas anamalizia vyema assist ile iliyopigwa na Stephane Aziz Ki, akapiga bonge la key pass ikageuka kuwa assist kwa Mudathir Yahya Bas ambaye anafunga goli lake la 8 sasa kwenye msimu huu, akimkuta Maxi Mpia Nzengeli kwenye idadi hiyo ya magoli. Alitengeneza mwenyewe mpira ule akampa Aziz Ki, Aziz Ki akamrudishia, naye akauweka upande wa kushoto mwa golikipa.
Goli kwa Yanga likifungwa na mchezaji jezi namba 27 Mudathir Yahya.
Ni katika nafasi ambayo alibaki yeye na kipa, na lango lilikuwa kubwa kwelikweli kwa Abubakar Komen.
Yanga 2 Ihefu 0.
Mudathir Yahya basi kwenye fomu ya aina yake msimu huu ana kwenye njia ndani tena huku kwa Pacome. Pacome Zouzoua cheza ndani, Stephane Aziz Ki, bado Azizi, Stephane Aziz Ki ilionekana kama anakwenda kupoteza mpira ule, kumbe alikuwa anajitengenezea tu uweze kukaa sawa sawa. Huu ndio unakuwa ushindi mkubwa zaidi kwa Yanga dhidi ya Ihefu, magoli 3. Kama yatabaki hivyo, kama hakutakuwa na comeback, lakini Stephane Aziz Ki akitumbukiza kamba yake ya 12 kwenye NBC Premier League msimu huu, likiwa ni goli la 3 kwa wananchi. Ilionekana kama wanaingiliana yeye na Pacome, lakini aliposahihisha zikaonekana bleach tu ndo zinang'aa. Tumbukiza ndani huku, imekuwa chini mno ile. Emmanuel Lobota tumbukiza nzuri ndani, anakataa Ibrahim Abdullah Bakar. Stephane Aziz Ki, Gede kwenye mbio, inawekwa kwenye nafasi kule kwa Okra Magic, kipa katoka, inawekwa chini ndani kule Okra Magic, Augustine Okrah Magic. Inawezekana watu wana hasira mzunguko wa kwanza wameihamishia mzunguko wa pili, na kwenye mpira kuna fair play, lakini wanachofanya Yanga fair play hakuna, kwamba hasira za mzunguko wa kwanza wanazihamishia mzunguko wa pili. Kipa alitoka kupunguza ukubwa wa goli, lakini angefanyaje? Na Okra naye anataka kufunga, wenzake waliosajiliwa dirisha dogo anafunga, dirisha kubwa anafunga, kwa nini asifunge yeye? Moja kati ya kaunta hataki za hatari zaidi zenye pasi chache mpaka goli.
Goli kwa Yanga likifungwa na jezi namba 23 Okra Augustine.
Hii nayo inaingia kwenye hesabu. Watu wanachukua miguu ya stuli hapa.
Yanga 4.